Nafanyaje? Nafanyaje?
Hapa cha kufanya ni vitu viwili tu vya msingi. Uende kule.
Mtaalamu.
Sasa nakupigia simu muda huu. Izadula yatokea hapa na alikuwa anafanya dawa hapa.
Ndio.
Kuna vitu kule havijaenda sawa. Wale watu tunapanga wafe kule, kuna watu wapona.
Tena.
Kuna watu kule wasaidiwa watolewa kwenye lile tego kutega wavunjwa ile laana.
Kwa hiyo nafanyaje? Nafanyaje?
Hapa cha kufanya ni vitu viwili tu vya msingi. Uende kule ile sehemu walipotolewa laana wale watu, umwage dawa na uhakikisha wale watu na wewe mwenyewe, na utafute lile eneo walilovunjiwa laana umwage dawa. Hiyo ndio itakuwa salama yako, kwa sababu mizimu ushaionjesha, la si hivyo wafa weye. Mizimu imekasirika kweli, na hata ukiwa bila kuliona hilo eneo na walilovunjiwa hiyo laana, hakuna kitu tutakuwa tumefanya. Lazima ufike kwenye eneo la laana umwage dawa na wao wafe.
Sasa mtaalamu, kule mimi nitalijuaje hilo eneo la mila?
Yatakiwa ufanye kitu kimoja ili kulijua hilo eneo. Fanya akili yako, tumia akili yako, tumia akili yako uwezavyo kulijua hilo eneo, maana ni muhimu sana. Pasina kulipata hilo hakuna kazi tuliyoifanya. Na ndio maana nimekupigia simu usiku huu ili ikiwezekana asubuhi na mapema ujilavu uende kule bwana. Hakikisha siku ya kesho haiishi. Hakikisha siku ya kesho haipiti, wale bwana wasifike huku, wasifike mjini.
Okay, sawa, sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Basi jitahidi.
Sawa sawa.
Mimi nakusubiria wewe.
Sawa.
Haya basi, uwe na usiku mwema.
Nakushukuru. Jamani, sasa mbona kazi inazidi kuwa ngumu? Sasa nitafanya nini? Kwa nirudi tena kesho. Halo.
Hivi Gaspar, umeondoka na watu wengi hapa, umeondoka hadi na mchumba wangu mpaka sasa hivi saa 8 za usiku hivi. Mimi simuoni mchumba wangu. Umempeleka wapi wewe?
Laida nisikize. Unajua ni kweli hiyo safari tulikuwa tumeipanga na tumefanikiwa kwenda. Lakini kuna shida imetokea kule kaka. Kwa hiyo wenzangu imebidi niwache kule, mimi nije nitafute solution huku, alafu kesho nitaenda nikamalizana na ile issue niwachukue. Kwa hiyo mimi nipo hapa Mageto, lakini kesho nitawahi nikawachukue. Kesho jioni atarudi.
Mwanangu hamna wewe mwanangu, hapana. Wewe kwa nini mchukue na mchumba wangu bwana kwenye mambo yenu haya ya ajabu, mimi sikuelewi ujue.
Ah, sio hivyo. Kaka, hata na mimi sikupenda. Kumbuka kama niliongea nao vizuri, tuna kila mtu alihiari. Na kama unavyojua hata mwanamke wako alihiari yeye mwenyewe kwamba sio kama nilimlazimisha. Kwa hiyo kupata matatizo ni moja kati ya changamoto ya kile tulichokuwa tumeenda kukitafuta kule. Kwa hiyo kwa sababu imeshindikana, basi kaka, inamaanisha kwamba mimi kesho nitawahi na jioni atarudi, kwa sababu mimi huku nimekuja kupambania masuala ya usafiri, alafu kesho jioni atarudi.
Ah, na ndio maana huyu mwanamke mimi namkatazaga mambo ya kuzurura zurura ovyo, unaona sasa? Ah, sikiza Gaspar. Katika watu ambao hawakukubali mimi ni mmoja wapo, mimi sikukubali kabisa wewe jamaa. Na nakwambia hivi, kesho mapema nitakutimbia hapo kwako mwanangu, nipeleke uliko mpeleka mchumba wangu. Mimi naona kama unaniletea miisho, sijui kama uko naye hapo kwako. Alafu unanizuga sijui uliondoka naye sijui kwenda. Sikia, kesho nakuja hapo kwako. Unipeleke.
Okay. Sawa, tufanye hivi. Wewe umesema utawahi hapa asubuhi. Basi wewe wahi. Maana yake naona kama unashindwa kuniamini, unaongea maneno mengi mzee. Basi wewe fanya njoo hiyo asubuhi, tutaenda wote kule.
Yaani kesho saa 12 na mapema mimi niko hapo kwako. Nakuja unipeleke. Twende wote maana naona mpaka sasa hivi naona kama unanizungusha, sikuelewi mwanangu.
Aya, sawa.
Haya.
Afu anaonekana atanisumbua huyu hata nikienda kumalizana nao. Sasa nitajua namna ya kuliendo hili. Sasa jamani,
Mmeamkaje wanangu?
Salama.
Amka salama. Tunashukuru.
Lakini mama, tunakushukuru sana kwa kutuhifadhi nyumbani kwako. Hakika wewe ni mtu wa pekee sana hapa kijijini. Tunasema asante. Tulikuwa tunaomba mama tuweze kwenda kwa sababu wakati tunakuja huku wazazi wetu hawakuwa na ratiba kabisa kwamba tunaweza tukalala huku. Kwa hiyo nadhani watakuwa wanatutafuta. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana mtusaidie tu hata kutuvisha nguo.
Sawa wanangu, ngoja nibadilishe shati mara moja. Nawashindikize barabarani. Si mkifika barabarani mtafika.
Ndio mama, tutafika.
Mwanangu mimi nachoshangaa tofiki. Yaani mwanangu kwanza unamchukua demu wangu unamletaje mapolini huko mwanangu? Alafu huyu jamaa mbona anashindwa hata kukuelewa.
Laida, nisikilize. Tena nisikilize vizuri sana mwanangu. Unanielewa? Mimi sikutaka nikulete huku kama unavyolalamikia njia nzima. Ila wewe mwenyewe ndio umeamua. Wewe si umeshindwa kuniamini mimi. Na unajua kabisa mimi nilishakwambia kwamba huku kuna matatizo yalitokea, ndio maana nikawaacha huku. Nikasema nirudi mjini mara moja nikasolve, alafu nirudi kuwachukua, na ndio mimi nikarudi ikabidi nije niyashughulikie kule mjini. Umeng'ang'ania twende, una wasiwasi na mimi labda hayupo huku. Twende sasa, unacholalamika nini?
Ah, mimi nashinda hata kukuelewa mwanangu kiukweli. Umeleta demu wangu mapolini kwenye mamilima huko mwanangu. Tunavuka milima tunaenda mwanangu. Hatufiki tu jamaa.
Basi
Safari gani mwanangu tunatembea kote huko mpaka hatufiki tu.
amna, tutafika, wewe vumilia. Ila lawama punguza, umetaka mwenyewe.
Amisha kumind bwana.
Naishi mwanangu. Lalamika, lalamika, muda wote kulalamika. Mwanangu mzinguaji.
Wewe twende, wewe mwenyewe umeyataka haya.
Shosh. Cheki mwanangu kulivyo huko. Yaani kweli polini hivi mwanangu, tunatembea hata hatufiki.
Tufika tu.
Mwanangu mieyusho sana wewe. Da. Nileta mapolini huko mwanangu, sasa nimeleta demu wangu mwanangu, tunatembea mabonde na milima hata hatufiki kaka. Da.
Mwanangu mimi nikwambie, mimi sikukwambia uje huku. Nikwambia jioni leo nikija huku nitarudi nao. Wewe mwenyewe umeng'ang'ania uniamini. Sasa mimi ningefanya nini? Unanilaumu muda wote tu bure.
Ah mwanangu, sasa hivi kuanzia muda huu mimi nitakuwa sikuamini wewe jamaa. Unaleta mapolini kutafuta umekuja kunichinja.
Kwa umeamua.
Wewe umeleta demu wangu mapolini umemtembeza kwenye mavichaka huko mwanangu wewe.
Wewe ndio ulitaka kuja. Mimi nimekwambia atarudi, nitaenda kuwafuata, umeng'ang'ania kuja.
Hebu nipe haya maji mimi bwana. Ah mwanangu. Ameleta polini huko unasema unameleta demu wangu huko mwanangu. Yaani sipoona demu wangu leo tutaelewana mwanangu, hatutaelewana mwanangu. Polini kote huko unasema umeleta demu wangu huko mwanangu kwenye mapoli huko.
Kaka, usiwe na nani.
Ah, mna mwanangu wewe mieyusho bwana.
Haya.
Wewe mzinguaji tu wewe. Mimi kuanzia leo mwanangu mimi siwezi kukusikiliza.
Vumilia tu.
Mapolini huko mwanangu, mapolini unasema umeleta demu wangu kweli? Ah. Watu wengine bwana. Mimi mwanangu wewe una mambo. Mambo ya kijinga sana mwanangu. Ah. Kwa utafanikiwa kurudi leo kweli nyumbani mwanangu? Maana huku mbali sana, tumetembea muda mrefu.
Tarudi lakini night sana.
Ah mwanangu, kama vipi tuanze tu kuondoka sasa hivi.
Au sio? Ushapumzika? Pumzika tena kidogo.
Nasikia tumbo linauma.
Tumbo?
Tumbo si njaa. Tumbo linaniuma kaka.
Wewe kweli?
Tumbo kaka.
Pole.
Tumbo kaka linauma. Ah!
Pole mzee.
Hauna tapano dogo kwenye begi huko. Tumbo linaniuma. Tumbo. Tumbo linaniuma.
Mwanangu, si ulikuwa na begi wewe?
Ni kweli nilikuwa nalo begi, nilitupa huko nyuma, maana ile begi alikuwa la kwangu, nilikuwa na yule aliyetuleta.
Haya tena. Yaani wanangu, huu msitu. Ndio maana sio watoto wenu tunapenda.
Oa Kibo. Mwanangu noma. Siamini kama wazima.
Sasa
Mmepona? Afadhali. Afadhali nimewaona.
wewe mwanangu, uamini kama sisi tuko wazima?
Mbona unanishangaa hivyo tena?
Sio vipi? Hichi kilichotokea unajua.
Kibo, unajua nini?
Usiniambie kwamba unajua kivipi. Wewe ndio uliyetuleta huku. Na haya yote yanayotokea unaonekana wewe unajua.
Hivi Kibo, ningekuwa najua mimi huku, ningekuja na mimi nije nife huku. Hichi kitu kilichotokea mimi mwenyewe sielewi. Kumbuka vitu vyote tumesoma kwenye ramani na nimewashirikisha.
Hivyo mwanangu, una akili kweli wewe?
Wewe tatizo lako muda wote tu unanimind, muda wote unanimind. Kwa nini mzee?
Wanangu, sipendi kulumbana mbele yangu.
Huyu mama ndo aliyetuleta huku. Mpaka tumepata matatizo yote, ametuleta ni yeye. Na ndio maana mimi wakati hata tunatembea kule njiani, nilikuwa na wasiwasi sana na hii safari. Wewe unajua kila kitu kinachoendelea huku. Kwa nini upone wewe peke yako humu msituni? Wengine wote wako wapi? Kwa nini wewe mzima?
Kibo, na wewe kwani mzima? Kibo, vitu vingine ni vya kufikiria. Vipi kama tungekuwa tumefanikiwa kuzipata hizi pesa? Ungekuwa unalaumu namna hii? Vitu vingine sio vya kulaumiana. Kaka, afu angalia huku tuko sehemu gani? Haya sio mazingira ya kugombana. Tumetokea na tatizo, tuangalie namna gani tunaweza kurudi mjini.
Unatoka na nani? Urudi na sisi mjini.
Wanangu, mbona mnaendelea kulumbana mbele yangu? Mimi nimeamua kuwasaidia. Kuwatoa laana. Nimewavunjia vizuri kwa hekima yangu. Kwa nini nyie msielewane na mwenzio? Alafu na wewe baba, elimu yenu hiyo iwasaidie vizuri. Huwezi ukaingia polini humu hujui kwamba hata wenyeji wanaingiaje. Huu ni msitu mbaya sana. Hao wenzio hata ukiendelea kuwafuata hautafika nao, utapotelea humu humu. Umeingia kwenye msitu ni wenye laana. Hapo ulipo na laana.
Laana?
Ndiyo. Hao wenzio wameshavunjiwa laana. Tumetoka kwenye eneo la mila kuwavunjia laana zao. Wewe utabaki kupotea humu.
Ah, kumbe huyu mama ndo anafahamu eneo la mila, sehemu ya kutolea laana. Sasa huyu huyu ndo atanipeleka.
Hao wenzio wameshavunjiwa laana.
Anijui. Ah, sasa mama, kama wenzangu tayari wameshavunjiwa laana, niko naomba na mimi unipeleke hilo eneo la mila ili na mimi nikavunjiwe laana. Naomba tafadhali mamangu.
Sawa mwanangu, nitakusaidia. Sasa wanangu, kwa vile mwenzenu ameomba nimsaidie kama nilivyowasaidia nyinyi. Safari bado ni ndefu. Naomba mpumzike kwanza, niwakute hapo kwenye kimvuli ili nije niwasindikize kwa pamoja. Sawa?
Sawa. Kwa sisi.
Mwe mfumu, natwisa futi no mwana wenu na walefo kumwafwako, mwafweniko. Mwafweniko mwe mfumu. Twatotela mwe mfumu, twatotela.
We mama, subiri kwanza. We ndo mtoa laana.
Hapana kijana, sio mimi. Nisamehe.
Unajua sana kutoa laana.
Hapana.
Nani amekwambia uwatoe?
Nisamehe.
Wewe mwema sana au si?
Naomba nisamehe mwanangu. Naomba nisamehe mwanangu, nisamehe.
Samee nini?
Hapana!
Kaa chini.
Hapana. Hapana mwanangu!
Noma sana. Noma sana. Kama kawaida.
Kama kawaida vipi? Mama yuko wapi?
Amebaki anajisaidia. Anatukuta hapa tuondoke naye.
Ulikuwa unakimbia?
Kaka, acha tu. Si unajua mambo ya milima haya. Kuna milima huku kama yote. Du!
Umeshavunjiwa laana lakini.
Tayari, nashukuru tayari. Afu Kibo, hem njoo tuongee hapa mara moja.
Wa. Mwanangu sikuelewi vipi?
Hamna wewe njoo. Njoo tukue na
Sasa unaleta huku kuna nini huku?
Hamna wewe simama tu hapa nikwambie kitu. Unajua nini? Kuna kitu nataka nikwambie. Hivi, unajua nimekuta hapa ili nikwambie nini mzee?
Ndio nakusikiliza.
Sikia, mimi nataka nikwambie ukweli. Unajua kila kilichotokea huku tulipo ni mimi nimekipanga.
Unasemaje wewe?
Kila kilichotokea huku ni mimi nimekipanga. Na hizi zote ni njama zangu.
Hivyo mwanangu una akili kweli wewe?
Nadhani kati ya mimi na wewe utamjua nani ana akili.
Nyie mlifikiri huku tunakuja kutafuta pesa? Mimi nimekuja kuwageuza nyie huku pesa.
Kwa unataka kuniambia vifo vyote vilivyotokea hivi ni wewe unahusika?
Soda. On point. Alafu usichokijua, huyu mama niliondoka naye hapa.
Nini?
Ndio hiyo.
Hivi wewe brother unajionaje wewe? Kwa hivi vifo vyote ambavyo vimetumika hapa ni wewe umevifanya?
Yeah.
Kwa hili brother, siwezi kukubali hata mara moja. Lazima ulipe kwa ajili ya hili. Lazima na wewe ufe. Watu wanakufa. Vijana kwa wanawake wanakufa kwa ajili yako wewe.
Come on my dear bro. Mbona unaniletea ngonjera? Fanya unachotaka sasa. Utanifanya nini?
Nitakufanya nini mimi?
What will you do?
Siwezi kukubali brother. Kwa hili siwezi kukubali.
Kwa unajiandaa vita au si? Oya, tuondoke.
Wapi? Wapi?
Tuondoke.
Wapi?
Sisi tunaenda nyumbani.
Kibo yuko wapi?
Kibo amepata matatizo huko bwana, twende.
Mimi siondoki bila Kibo. Kwa sababu
Maji wewe. Wewe. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Nikusamee nini? Ulikuwa unakimbia nini?